What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are here in Waitaluku. This is a project that we started over 6 months ago. Today I will say that most of the projects that we are doing, we started them last year, and they have beautiful lessons where we are telling people that you can always build your house pole pole. Si lazima uanze nyumba leo na umalize kesho. But if you make a decision that you want to do it, surely at the end of the day you will probably do it. Sawa sawa. The little amount of money that you have. When I say little, I mean that, for example, if someone asks, nyumba ya 3-bedroom house ina cost pesa ngapi? We always tell them that ina cost almost 4.5 million. But you will find that watu hawana hiyo pesa. No one has 5.5 million in the pocket. And that is why we are saying that even if you have 1 million and you intend to start your house, I think this is a manifestation of what I always say, that a dream, if you have a dream and you have faith that you can do anything, action is always the better option. Faith with action determines a lot in one's life. We have a house here. We started this house last year. Last year, hata ukiangalia fascia board utagundua, hey, hii imefanya kukaa kidogo. And it has been here waiting for us, and we were also waiting for it. Once client amepata pesa kidogo, we are here. We are back here to ensure that we do it as we always do, venye huwa tunafanya mambo yetu. Sawa sawa. So it's an amazing 3-bedroom house, a good one. I want to give you a tour. I will say this house and the one in Kamukuywa zilianzia almost the same time. Tulianza ile, tukatoka pale, tukakuja hapa. We were given opportunity to work on this, and here we are. Also, another beautiful lesson that we'll see on this project is that we are doing plastering outside. If the kind of stones that were used were good ones, tungefanya key. Lakini juu sasa mawe haikuwa mzuri, that is the reason why we have advised our client tufanye tu plastering the entire house. Atajipanga apake rangi. Let me show you the stones I'm saying. Look at the stones that we have. You look at that quality. It is not advisable ya kuachilia client tumwambie tunafanya key na mwishowe apate nyumba yake si tamu. But when you do plastering, you look at these stones. Also, this educates us that when you are outside there and you are planning to build your house, sourcing of machine cut stones lazima ukuwe keen nayo sana, kwa sababu we have a lot of these rejects of these stones, which hizi ni zile zinatoka, sitaki kusema watu wa huko watasema I'm advertising them, but you can see by yourself. Hata wewe nikikwambia hii tupige key, iko na hizi spots, unaona si mzuri na ni mawe kama yote. So we advise in advance, tunaambia client that it's better we do plastering of the house, and that is why you will see my team is already here doing plastering. Sawa sawa. Wacha niwaonyeshe tu ile kazi imekuwa ikifanyika hapa. There we go, plastering inaendelea. Devi. You can see hapa siku hizi tunatumia sign language. So they are doing what we call plastering. Tunafanya plaster huku nje pole pole. Then we see what tomorrow will bring. Sawa sawa. So you look at this house, it is one of the houses that even the owners of this place. By the way, when you see that you have been trusted to do your house, even after 6-7 months, bado unaitwa kuja kufanya hiyo kazi. Just know that whatever you are doing is the right thing. And for me, I always all time, I will always do the right thing. Unaona hii ni pavement, hii ni foundation yetu. You see how we raised this foundation, and it is for the advantage of our client. As much as tulitumia material mingi kufanya backfilling, but mwisho wa siku anapata nyumba yake iko raised vizuri, hata kukinyesha. As much as hizi mawe zake hazikuwa mzuri, but ingekuwa ni kia anafanya, hizi mawe huwa zinakunywa maji. So if you don't do the right foundation, lazima utaumia kidogo. Sawa sawa. So whatever you are seeing here, we will be doing the pavement. Tutakuwa tunatengeneza pavement, but this is our project. As you can see, we did the windows.
But these are things that we did last year. So najua hata kuna mtu mahali alishasahau kuwa tulikuwa na project Waitaluku, but those who follow us karibu karibu wanajua tulikuwa na project hapa, na bidi niende hivi. We have a house here yenye nataka nipitishe, but it also gives us opportunity to see our roof. Naona hiyo roof tuliweka juu. We always say that high roof are always the best. Sawa sawa. So this is our house. This is the rear porch. I want to go inside. I'm avoiding to bring my client on camera because she's just here. Sasa inabidi ni hepe na huku na kuja hapa. This is our rear porch. Wacha niingie ndani so that I give you the tour also from the front side. Inside plastering done, remaining the floor. Ile ya kufanya screening ndio inabaki, but tuanzie hapa kwa front porch. This is our front porch, as you can see. There it is. Look at it, very spacious, vizuri sana. Ndio hiyo hapo ilifanyika mzuri, as you can see. Very amazing. The windows are there. And I will tell you this, please, when I do these videos, someone always make a decision on the kind of house, on the kind of windows that you need. We only do what you want. We don't do what we want. Wewe ukiona hizi madirisha zikupendeze, tukikuja kwako, ukituambia tutakuchomea madirisha kama hizi, sawa sawa. And then you can see the grill also here, very amazing. Mambo iko sawa. Generally, you look at this project, it's coming out well. We have our door here. Look at that door. Ndio hiyo mlango yetu, ndio hiyo iko hapo sambamba mzuri. And then hapa imefunga, ningeingilia hapo lakini imefunga. Then we come in here, this is our sitting room. Sitting room yetu ndio hiyo hapo vizuri, plastering ishamalizika. This house resembles the house, the one in Kamukuywa, because we built these houses almost the same type. Ni ile unaona nyumba, for example, the house we are doing in Nanyuki sahi inafanana, inataka kufanana na ile ya Kiminini, so zina kuja kufanana hivyo, sawa sawa. So this is our amazing house, amazing 3-bedroom house here on this side of the world. We have our dining room here. Of course, the kitchen is here with its pantry. You can see that kitchen kadogo kazuri, tumeensure that kila kitu inakuwa sawa. We have this as our serving top. Let me come in here, niingie tu hapa niwaonyeshe our kitchen. This is our kitchen. Unaona tumetengeneza worktop, tukatengeneza mahali pa nini, ndio hiyo hapo. And then we have this room here. This is our pantry. Though client asked dirisha isiwekwe pale kwa sababu itakuwa tu ya chakula, storage, sawa sawa. And then we'll have our fridge here, sawa sawa. So this is what we are doing on this side of the world. Let me show you. This is a rear porch. Huku ndio nimeingilia. Let me come in here niwaonyeshe to the master bedroom. You come here. This is our corridor, and then the master bedroom is here. Kadogo kazuri, as I always say, with the two nice windows. Ziko sawa sawa, ziko sambamba. Also, one thing that you'll realize that I don't, unaona kama hii dirisha, unaona iko raised, iko juu kidogo, na hiyo different from others that we always do. We always do what you want. We only advise, sawa sawa. So this is our spacious master bedroom. Tukiangalia hapa iko na common washroom hapa. Of course, this is our common washroom. Our common washroom is here, as you can see. Planning as it is, tutakuwa na hand wash, tutakuwa na shower na tukuwe na choo yetu. This is floor trap, sawa sawa. And then we go to the other bedroom so that people can get opportunity to see it. Tuende tu na nyinyi, come with me niwaonyeshe these other bedrooms. We come here, common washroom. This is our common washroom, also very spacious. And then tunakuja hapa, tuko na bedroom 2 yenye iko hapa with its window there, very amazing as you can see. And then on this side we also have another room here, which is now our bedroom 1, which is also spacious. Sawa sawa. It feels good when you are building a place called home. This is our mother. Vijana, when I say vijana in Kenyan context, wengine wanafikiria ni wanaume peke yao, but the daughters and sons of our mother here have said that mama lazima kuwe na nyumbani.
And that is why they are doing whatever they can to ensure that tunajenga, tunamalizia hii nyumba. So we are on a process of plastering. From there we'll be doing blundering. After blundering tutakuwa tunafanya wiring. After wiring tuende kwa next step yenye ina involve sasa ceiling, tuweke tiles, tupake nyumba rangi. Sawa sawa. It is always amazing, it's always a good journey, a journey that I will pray that each one of us pursue, building a place called home. That one I will repeat. Building a place called home is one thing that we should all be proud of. Ukijenga nyumbani mwenyewe huwa unakaa mahali unapata fulfillment fulani. I know we have this pressure in the market where people are told that hiyo pesa ya kujenga, enda uanzishe biashara. Hiyo pesa ya kujenga, go and put it in money market. My dear friend, yes, I agree with them. Money market is the best, is a good thing. We need to put there our money. But pesa itakuwaje tamu if your basic needs are not met? You know, you can always feel good kama una meet some of your basic needs, like having a place called home, number one. And a place called home, that is where you go. Unajua money market soko inaweza haribika, na usikie nini, ama wengine, you know where I come from, they always say that suanzishe biashara, badala ya kujenga hii nyumba kubwa unajenga, ungeanzisha biashara alafu biashara ikujengee nyumba. Hawajui kuna watu walianza biashara na ikaanguka. It always happen, ni venye tu hatuishingi na kwa reality. So we have people somewhere seated, hata wao maybe wako na nyumba nyumbani, lakini wao wanakuambia usijenge, wacha kujenga. They will really ridicule you when that time comes. Wanakuja kwenu na what you can offer them is a tent. Sawa sawa. So let's start living in reality. Let's start accepting that we can build our house kidogo kidogo. You know, building a house is not easy. It's always expensive. Si rahisi. And that is why nani wacha kugonga kidogo. And that's why I'm saying that you can build in stages. Wale watu mnaona mtu amejenga maisonette imeisha, hakuwa na hiyo pesa, anakuanga tu na pesa, alafu na anakuwa na hope atapata pesa very soon so that accomplish dream yake. Hata wewe mahali uko, the little amount of money that you have, you can always sit down uangalie hii itakuwaje, hii pesa inaweza fanya nini na nini, ndio mwisho wa siku ikuwe ya kunisaidia. Sawa sawa. Building a home is always beautiful. By the way, unajua kujenga ni rahisi kwa sababu if someone will tell me to buy a car and build a home, na niulize which one is easier, I have done both. I have a car and I have a home. I will tell you that building a home is very easy compared to buying a car. The reason being, ingaje pia kununua gari, owning a car, imekuwa rahisi siku hizi kwa sababu wameweka hizi mambo za loan and also hire purchase, so someone can buy pole pole. But now building a home is always easier to me. That's according to Isaac's Insights. Building a home is always easier kwa sababu unaona ukianza safari ya kujenga hakuna mtu anakushikia bunduki. Like our client here, we started this house. If you check our channel, a 3-bedroom house in Waitaluku, you will find that we started this house last year. Early last year. Sahi bado anajenga na hana pressure, alishafunika nyumba yake. Sahi hana pressure. Hata sahi sisi akituambia Isaac, pesa nilikuwa nayo imeisha, simiti na nini imeisha, tunachukua break kwa sababu hana pressure na hakuna mtu anaweza kuja kuvuruta hii nyumba venye watu wa loan hufanyia mtu. Unapata mtu amelipa 80%, wanakuja kurepossess gari. Surely mtu amelipa 80% unaenda kurepossess gari, inakuwa uchungu sana. So I'm saying that the little amount of money that you have, I will just advise, sit down, start this journey, jenga pole pole. Na mimi nitakwambia, we have a house that we are doing in this beautiful place, Ikolomani. We are building their house. Can you believe that house we went, did the foundation, we took a break, Client akarudi soko, akatafuta pesa kidogo, we went, did walling, client akamaliza, akarudi tena akajipanga kidogo, we went did the roof. Saa hii tumemfanyia roofing yake. So he's very sure anatafuta pesa. Akipata pesa tena tutaenda tufanye madirisha. Akimaliza madirisha aanze plastering na inakuwa inaenda. So building a home with the budget that you have is always easier, kwa sababu hakuna mtu anaweza kushikia kiboko akuambie, "Isaac, lazima ujenge 3 bedroom yako iishe. Isaac, lazima ujenge nyumba yako sijui ifike wapi." Si lazima, unaijenga tu polepole kiutaratibu, bora ukose kitu inaitwa pressure. If you are led with pressure, then unaweza lia kidogo. But for us, for those who are building with us, they know we are very flexible. Tunafanya kazi yako wakati uko nayo. Sisi hatuwezi anza kuchapa umalize. Na tunakuambia pia, tunawaambia marafiki zako, let them wait for the results. Hakuna mambo ya mbio. Sawa sawa. Kufikia hapo, Isaac anasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, put God first na mambo yako itakuwa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki.